Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Injinia Hamad Masauni, Mbunge, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Waheshimiwa manaibu waziri mliopo, Mheshimiwa Nurdin Hassan Babu, Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, na wakuu wa mikoa majirani mliopo, Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Patrick Balisafi, Katibu Tawala mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Willy Machumu, Mheshimiwa Christopher Kadilo, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo wakiongozwa na Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Afande Jenerali Jacob Mkunda, Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa Mkoa wa Kilimanjaro Dr. Juliana Masabo, Naibu Mkurugenzi wa Mashtaka Joseph Pande, Waheshimiwa wajumbe wa Kamati ya Usalama ya Mkoa wa Kilimanjaro mliopo, wakuu wa Jeshi la Polisi wastaafu wakiongozwa na Inspekta Jenerali mstaafu Omari Mahita, Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya PAC Mheshimiwa Livingstone Kaboyoka mbunge, mbunge mwenyeji wa Jimbo la Moshi Mjini Mheshimiwa Tarimo na wabunge wengine mliopo, makamishna wa polisi mliopo, makamishna wa polisi wastaafu mliopo, manaibu kamishna wa polisi mliopo, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo wakiongozwa na Mheshimiwa Abbas Kayanda, mkuu wa wilaya ya Moshi Vijijini, Commandant Shule ya Polisi Tanzania Moshi, wakuu wa vyuo vya polisi, makamanda wa polisi mikoa na vikosi, waheshimiwa viongozi wa serikali mliopo, viongozi wa vyama vya siasa na dini mliopo, wadau wetu NMB Bank, TCB Bank, TANAPA, TBC, NIC, SOS, Children's Villages, Azam Group Company Limited, Coca-Cola, Mastermind Tobacco na Bulyanhulu Gold Mine. Ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kipekee naomba nitumie fursa hii mbele ya hadhara hii kwa dhati kwa kuniamini na kunipandisha cheo kuwa IGP na kuniteua kuwa mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania. Naomba nikuahidi kuwa nipo tayari kutumikia taifa langu kwenye nafasi ulionipa kwa uzalendo, upendo, weledi, ujasiri na umahiri mkubwa kwa lengo la kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unaendelea kuimarika hapa nchini. Asante sana Mheshimiwa Rais. Aidha, kwa dhati ya moyo wangu nakushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa kikao kazi hiki cha maafisa wakuu waandamizi na makamanda wa mikoa na vikosi wa Jeshi la Polisi. Pamoja na majukumu mengine ulionayo, lakini hukusita kufika kujumuika na sisi leo hii. Mheshimiwa Rais, kikao kazi hiki hufanyika mara moja kila mwaka kwa lengo la kufanya tathmini ya utekelezaji wa maazimio ya kikao kazi kilichopita na utendaji wetu ili kujua hali ilivyo sasa hapa nchini, mafanikio, mapungufu, changamoto na kujiwekea mikakati ya nini kifanyike kwa kipindi kinachofuata. Utamaduni huu, Mheshimiwa Rais, ni wa muda mrefu tangu kuanzishwa kwa jeshi letu mwaka 1919 hadi sasa. Mheshimiwa Rais, kupitia kikao hiki tutapata mada mbalimbali kutoka ndani ya Jeshi la Polisi na baadhi ya taasisi ambazo ni wadau tunaoshirikiana nao katika mapambano dhidi ya uhalifu na wahalifu. Wadau hao ni pamoja na Wizara ya Fedha na Mipango, Mkaguzi na Mdhibiti wa Hesabu za Serikali, Chuo cha Taifa cha Ulinzi, Chuo cha Uongozi, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Mada hizo za wadau wa nje zitatusaidia kujitathmini kwa kuzingatia taswira halisi ya jinsi tunavyoonekana kwa watu tunaowahudumia na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, jamii yenye ustawi bora ni yenye kutambua na kutathmini uwepo wa wazee. Kikao kazi hiki kimewatambua na kitapata fursa ya kusikia mada mbalimbali kutoka kwa baadhi ya wazee viongozi waandamizi wastaafu waliolitumikia Jeshi la Polisi kwa miaka mingi, ambao ni Afande IGP mstaafu Saidi Ali Mwema, Kamishna na DCI mstaafu Balozi Adadi Rajabu, Kamishna wa Polisi mstaafu Suleiman Kova, ambao mada zao zitasaidia kutathmini jinsi jamii inavyotuona kwa nje, hasa kwa kuzingatia kwamba walikuwa ndani ya Jeshi la Polisi kwa muda mrefu na sasa wako nje, wana uwezo mzuri wa kutuangalia vizuri nini tunachokifanya huku ndani. Mheshimiwa Rais, kikao kazi hiki kitafanyika kwa muda wa siku 3 kuanzia leo tarehe 30 mwezi wa 8 2021 hadi tarehe 1 mwezi wa 9 2022, na kitaongozwa na kauli mbiu isemayo uimarishaji ulinzi na usalama kwa kuzingatia mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Rais, hali ya usalama nchi imeendelea kuwa ya kuridhisha na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujiletea maendeleo. Hata hivyo, takwimu za makosa ya jinai zinaonekana kuwa makosa makubwa ya jinai yameongezeka. Taarifa ya nusu mwaka katika kipindi cha Januari Juni 2022 inaonekana kwamba makosa makubwa yaliyoripotiwa katika vituo vya polisi nchini ni 27,623 ikilinganishwa na makosa 24,848 yaliyoripotiwa kipindi kama hicho mwaka 2021, ikiwa ni ongezeko la makosa 2,775 sawa na asilimia 11.2. Mheshimiwa Rais, tathmini tuliyoifanya inaonyesha kwamba ongezeko hili kwa kiasi kikubwa limetokana na juhudi za Jeshi la Polisi kufanya operesheni na misako mbalimbali ya kukabiliana na uhalifu na wahalifu, hali iliyosababisha ongezeko la makosa yanayoripotiwa, hasa makosa dhidi ya maadili ya jamii ambayo ni pamoja na kupatikana na bangi, mirungi, pombe haramu ya moshi, kupatikana na nyara za serikali, mashamba ya bangi pamoja na kupatikana na silaha. Mheshimiwa Rais, pamoja na makosa yaliyotokana na operesheni na misako, bado yapo makosa yaliyotokana na mmomonyoko wa maadili katika jamii, hususan ubakaji, ulawiti na mauaji yanayotokana na wivu wa mapenzi, imani za kishirikina, ulevi, migogoro ya ardhi pamoja na tabia wananchi kujichukulia sheria mkononi. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa ajali za barabarani, takwimu zinaonyesha kuongezeka kwa ajali 97 kutoka ajali 858 katika kipindi cha Januari hadi Juni 2021 na kufikia ajali 955 katika kipindi cha Januari hadi Juni 2022, sawa na asilimia 11.3. Ajali zilizosababisha vifo zimeongezeka kufikia ajali 58 kutoka ajali 469 katika kipindi cha Januari hadi Juni 2021 na kufikia ajali 527 katika kipindi cha Januari hadi Juni 2022, sawa na asilimia 12.4. Aidha, watu waliojeruhiwa kutokana na ajali kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2021 walikuwa 950 ikilinganishwa na idadi ya watu 1171 waliojeruhiwa kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2022. Hii ni ongezeko la watu 221 sawa na asilimia 23.3. Mheshimiwa Rais, tathmini tuliyoifanya inaonyesha kwamba ongezeko hili la ajali kwa kiasi kikubwa limetokana na mwendo kasi na uzembe wa madereva wa vyombo vya moto, magari pamoja na zile bodaboda. Mheshimiwa Rais, kutokana na changamoto nilizozitaja, Jeshi la Polisi tunaendelea kutekeleza mikakati ya kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu kama ifuatavyo. Kwanza, kuendeleza mikakati wa ushirikishwaji wa jamii. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kutoa elimu na kushirikiana na wananchi katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu. Hii ni pamoja na kuwa karibu na wananchi, viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa dini na kamati za usalama katika ngazi zote. Aidha, tunaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kukabiliana na uhalifu hapa nchini.
Mkakati wa pili ni kushirikiana na mataifa mengine katika kukabiliana na uhalifu. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kushirikiana na mataifa mengine kupitia Shirikisho la Polisi wa Kimataifa Interpol, Afripol, mashirikisho ya kikanda ambayo ni SARPCCO na YAPCO, pamoja na vikao vya ujirani mwema kwa nchi tunazopakana nazo katika kukabiliana na uhalifu, hususani ule wa kupangwa na unaovuka mipaka. Ya tatu, Mheshimiwa Rais, ni kuendelea kutoa mafunzo kwa watendaji. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kutoa mafunzo kwa maafisa, wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali juu ya mbinu na mikakati ya kukabiliana na uhalifu, yakiwemo makosa ya kimtandao, yani cyber crime, ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Aidha, mafunzo ya utayari yanaendelea kusisitizwa kwa lengo la kuhakikisha jeshi letu linaendelea kuwa na askari wakakamavu wenye nidhamu na afya njema ili wawe na uwezo wa kuwahudumia wananchi ipasavyo. Mkakati wa nne ni kupunguza ajali za barabarani. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kutoa elimu kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara juu ya kuzingatia sheria za usalama barabarani sambamba na kuchukua hatua za kisheria kwa madereva na wamiliki wanaokiuka sheria za usalama barabarani ikiwemo kuwanyang'anya leseni na kuwafikisha mahakamani. Mheshimiwa Rais, nimewaagiza makamanda wote kusimamia askari wa kikosi cha usalama barabarani na kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ipasavyo na kwamba wasisite kuchukua hatua kwa wale wanaokiuka maadili ya kazi zao. Kamanda atakayeonekana kuwa na muhali katika usimamizi ataondolewa kwenye nafasi yake na kuchukuliwa hatua za kinidhamu kwa mujibu wa taratibu na miongozo ya Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Rais, sambamba na maelekezo niliyoyatoa kwa makamanda mnamo tarehe 11 mpaka 13 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022 jijini Dodoma, nilifanya kikao na wakuu wa usalama barabarani wa mikoa na wilaya zote hapa nchini, ambapo nimetoa maelekezo kwa wakuu wa usalama barabarani kuandaa mipango kazi inayopimika kutokana na himaya zao kwa lengo la kudhibiti ajali za barabarani na kufanya tathmini ya utekelezaji na taarifa hizo kutumwa makao makuu pia kwa ajili ya kupitiwa na kufanyiwa tathmini. Aidha, nimewaagiza kupitia upya ufanisi wa askari wa usalama barabarani na kutoa taarifa ili wale wanaoonekana kutokuwa na tija katika eneo hilo nao pia waondolewe na kupangiwa maeneo mengine ambayo watayaweza. Sambamba na hilo, wahakikishe askari wanaopangwa wanapangwa kwa kuzingatia mpango kazi, ikiwa ni pamoja na kuwakagua mara kwa mara. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, sasa naomba kutoa mrejesho wa utekelezaji wa maelekezo mbalimbali uliyoyatoa ulipotufungulia kikao kazi kama hiki tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka wa 2021 bwalo la maafisa wa polisi Oysterbay, Dar es Salaam, na kwenye matukio mengine yakiwepo ufunguzi wa kiwanda cha ushonaji cha Jeshi la Polisi tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2021 pale Kurasini, Dar es Salaam. Vile vile kwenye wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka wa 2021 jijini Arusha, na pia kwenye ufungaji wa mafunzo ya maafisa wa polisi GO course tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka wa 2021 Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam, na vile vile pale uliponiapisha kuwa mkuu wa Jeshi la Polisi tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2022 Ikulu Chamwino jijini Dodoma kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais ulituelekeza kuharakisha upelelezi na kupunguza mrundikano wa mahabusu magerezani. Mheshimiwa Rais, kwa kushirikiana na Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka tulianza utekelezaji mara moja kwa kufanya ukaguzi wa magereza ulioenda sambamba na kuwasikiliza mahabusi ambao waliibua malalamiko mbalimbali yakiwemo kubambikwa kesi na ucheleweshaji wa upelelezi. Baada ya hatua hiyo, tulifanya zoezi la kupitia majalada yote ya kesi kubwa, hasa zile zenye mahabusi magerezani, kuona kama kuna ucheleweshaji wa upelelezi na ubambikaji wa kesi. Katika zoezi hilo, kesi ambazo zilionekana kutokuwa na ushahidi wa kutosha, mkurugenzi wa mashtaka aliziondoa mahakamani kwa nolle prosequi. Kwa kesi zenye ushahidi, hatua zilichukuliwa kwa kukamilisha upelelezi wa haraka na kuzifanya ziendelee kusikilizwa mahakamani.
Mheshimiwa Rais, tangu zoezi hilo lilipoanza mpaka mwezi Juni 2022, kesi 1844 ziliondolewa mahakamani na kesi 2117 zilifanyiwa komito na sasa ziko kwenye hatua ya kusubiri vikao vya Mahakama Kuu ili ziweze kusikilizwa. Mheshimiwa Rais, ili kufanya hili liwe endelevu, Jeshi la Polisi, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tumekubaliana kufanya kaguzi za pamoja ngazi ya taifa, mikoa na wilaya, ikiwa na lengo la kuharakisha upelelezi na kupunguza mrundikano wa mahabusi magerezani na pia kwenye vituo vya polisi. Katika ngazi ya mikoa na wilaya, kazi hiyo hufanyika kila mwezi na taarifa za kaguzi hizo zinatumwa makao makuu ya kila taasisi. Katika ngazi ya taifa, kaguzi za utatu, yani polisi, PCCB na NPS hufanyika kila baada ya miezi mitatu. Aidha, vikao vya tathmini vinafanyika mara mbili kwa mwaka. Mheshimiwa Rais, kwa muktadha huo, tarehe 11 hadi 12 mwezi wa 8 mwaka 2022, makao makuu Dodoma, tulifanya kikao ambapo tulipitia taarifa za ukaguzi wa pamoja uliofanyika kuanzia tarehe 17 hadi 30 mwezi wa 7 2022, na tulifanya tathmini ya utendaji wa taasisi zetu na kuweka maazimio ya utekelezaji, ambapo masuala ya kuharakisha upelelezi na kuendelea kupunguza mahabusi magerezani na vituo vya polisi pamoja na kusimamia wapelelezi kwa ujumla vilipewa kipaumbele. Mheshimiwa Rais, katika kikao hicho pia suala la ongezeko la ajali za barabarani lilijadiliwa na kuwekewa azimio la taasisi hizi tatu kushirikiana katika kukabiliana na kadhia hii. Tumekubaliana kufanya kazi kwa pamoja kwa kuzingatia kwamba katika kukabiliana na ajali waendesha mashtaka ni muhimu, kwani watasaidia kuhakikisha kwamba mashtaka yatakayofunguliwa mahakamani yanazingatia ukubwa wa kosa lililosababisha ajali husika. Kwa upande wa TAKUKURU watatoa mchango mkubwa, kwani rushwa na ukiukwaji wa maadili kwa watendaji nayo yanachangia ajali hizi, kwa kuwa tabia hizi zinawafanya washindwe kuchukua hatua stahiki kwa wale wanaovunja sheria za usalama barabarani. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Polisi litaendelea kuchukua hatua kali za kinidhamu na kisheria, ikiwemo kufukuzwa kazi na kushtakiwa mahakamani kwa askari watakaobainika kubambikia watu kesi. Hivyo tunawaasa wananchi kutoa taarifa wanapoona wameonewa na askari ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Namba mbili, Mheshimiwa Rais, ni kuimarisha ushirikiano, uhusiano na mashauriano na jamii katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu na wahalifu. Mheshimiwa Rais, tumeendelea kusogeza huduma za kipolisi mpaka ngazi ya kata, ambapo kupitia mpango wa polisi kata askari wenye cheo cha ukaguzi 1432 wamepelekwa kwenye kata kwa lengo la kusogeza huduma ya polisi kwa wananchi. Wakaguzi hao wanafanya kazi kwa kushirikiana na wananchi, watendaji wa kata na wadau wengine kwa kubadilishana taarifa na kutatua kero za uhalifu zilizopo katika kata zao. Namba tatu, Mheshimiwa Rais, ni kusimamia maadili na nidhamu ya watendaji. Mheshimiwa Rais, tumeendelea kusimamia maadili na nidhamu kwa kuwatambua maafisa, wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali wanaofanya vizuri, lakini pia kutokuwa na muhali kwa kuwachukulia hatua za kinidhamu wanaokwenda kinyume na maadili ya afisa wa jeshi la polisi. Na ndio maana kila tunapokutana tunaanza kuimba wimbo wa maadili ya afisa wa polisi, lengo likiwa ni kukumbushana ili kusiwe na muhali katika kuchukua hatua kwa wale watakaokengeuka. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha Januari 2022 hadi sasa maofisa wakaguzi na askari 264 walifunguliwa mashtaka ya kinidhamu, ambapo 45 kati yao walifukuzwa kazi na 38 mashtaka yao yanaendelea. Aidha, katika kipindi cha Januari 2022 hadi sasa maofisa wakaguzi na askari 120 waliofanya vizuri walitambuliwa, ambapo kati yao wawili walipandishwa vyeo na 70 walipewa vyeti vya pongezi. Vile vile wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais, kwa kutambua utendaji kazi mzuri Tuliwatunuku maofisa wakaguzi na askari 123 nishani mbalimbali. Namba 5 ni mifumo ya upandishaji vyeo na stahiki za askari. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kupitia upya mifumo ya upandishaji vyeo na kutathmini vigezo vilivyopo ili kuona kama vinaendana na wakati wa sasa kwa lengo la kuondoa malalamiko na kuongeza morali kwa maafisa wakaguzi na askari katika utendaji kazi. Sambamba na hilo, tumepitia stahiki na maslahi ya askari polisi ambayo yapo kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Utumishi ya Jeshi la Polisi, Magereza, Zimamoto na Uokoaji na Uhamiaji sura ya 244 41 pamoja na kanuni za utumishi wa Jeshi la Polisi za mwaka 1995 na kuwasilisha mapendekezo yetu kwa mamlaka husika kuangalia uwezekano wa kuboresha stahiki na maslahi hayo. Namba 6 ni kuhakikisha askari wanaishi kambini badala ya uraiani. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa kanuni za taratibu za polisi, askari wote wanatakiwa kuishi kambini ili kuweza kuwapata kwa haraka pindi wanapohitajika kazini, kwa kuzingatia kuwa kazi hii inakabiliwa na dharura nyingi. Hivyo kuishi kambini kuna wahakikishia askari usalama wao na familia zao pamoja na kuzuia uwezekano wa kushindwa kuwachukulia hatua wahalifu wanapoishi hawa askari wanapoishi uraiani. Kwa sasa Jeshi la Polisi lina nyumba za makazi 10,404 ambapo mahitaji halisi ni nyumba 46,089, hivyo kuna upungufu wa nyumba 35,685, jambo linalosababisha askari wengi kuishi uraiani. Mheshimiwa Rais, kwa kutambua upungufu huo, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na TAMISEMI tumeandaa andiko la mpango wa miaka 3 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya polisi, nyumba za askari na ununuzi wa vyombo vya usafiri na kuiwasilisha kwenye mamlaka husika. Mpango huu ukipitishwa utaleta unafuu kwa kupunguza kama si kuondoa kabisa tatizo la muda mrefu la makazi ya askari. Hivyo Mheshimiwa Rais, andiko hilo litakapofika mezani kwako, tunaomba utuangalie kwa jicho la kipekee. Namba 7 ni matumizi ya mifumo ya TEHAMA. Mheshimiwa Rais, kutokana na maelekezo yako kuhusu Jeshi la Polisi kujielekeza katika matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika kufanya kazi zake za kukabiliana na uhalifu, tumeandaa mpango mkakati wa miaka 3, 2022, 2023 na 2024/25 kwa mabadiliko ya kidijitali. Huu ni mpango wa mabadiliko ya kidijitali ndani ya Jeshi la Polisi wenye lengo la kuboresha utoaji wa huduma za polisi kwa kutumia TEHAMA. Mheshimiwa Rais, mabadiliko haya yanalenga kurahisisha upatikanaji haki jinai, kurahisisha mawasiliano baina ya wananchi na Jeshi la Polisi, kurahisisha upelelezi wa makosa ya jinai, kurahisisha upelelezi wa makosa yanayofanyika kwa njia ya mitandao na kuboresha miundombinu ya TEHAMA kwenye vituo vya polisi. Mpango huu umeshaanza kutekelezwa na baadhi ya mifumo imeshaanza kufanya kazi ikiwemo Electronic Border Management System, Crime Statistics Management Information System, Firearms Management Information System, Human Resources Management Information System, Loss Report Management Information System. Aidha, mifumo mingine inaendelea kutengenezwa na ipo katika hatua mbalimbali. Mifumo hii yote ikikamilika na kutumika ipasavyo, italeta mabadiliko makubwa katika utendaji wa kazi za polisi na mapambano dhidi ya uhalifu na wahalifu. Mheshimiwa Rais, kuhusu kudhibiti makosa na kusimamia usalama barabarani, tunao mfumo wa Traffic Management Information System ambao kwa sasa unatumika kukusanya maduhuli ya serikali yanayotokana na tozo za makosa ya usalama barabarani, ikiwemo kuwatambua wanaokaidi kulipa ili kuwakamata. Mpango wetu kwa sasa ni kuutanua mfumo huu kwa kuongeza uwezo ili utumike pia kufanya mambo yafuatayo: utambuzi wa namba za magari, ukaguzi wa magari, kuripoti magari yaliyoibwa na kuripoti taarifa za ajali. Mheshimiwa Rais, namba 8 ya maelekezo yako ilikuwa ni kuimarisha usalama katika maeneo ya utalii hapa nchini. Mheshimiwa Rais, kwa kutambua juhudi za serikali katika uwekezaji kwenye eneo la utalii hapa nchini, tumeendelea kuviimarisha kwa kuviongezea askari na kuwapatia mafunzo maalum ya kidiplomasia.
watendaji wa vitengo vyetu vya polisi vya kushughulikia utalii. Aidha, tumeendelea kuboresha huduma zinazotolewa na kituo maalum cha polisi kwa ajili ya kushughulikia usalama wa watalii katika mkoa wa Arusha na kule Zanzibar, na kuanzisha madawati maalum ya kushughulikia watalii katika mikoa yenye vivutio vya utalii hapa nchini. Mheshimiwa Rais, kipekee kabisa kwa ridhaa yako, kabla ya kuendelea, naomba kutoa shukrani zangu za dhati kuhusu mambo muhimu ulioliwezesha Jeshi la Polisi hivi karibuni kama ifuatavyo. Kwanza ni kutuongezea askari wapya 4122 waliomaliza mafunzo yao tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka wa 2022 na tayari wamepangwa kazi vituo mbalimbali kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Namba mbili ni kututengea shilingi bilioni 15 kwa ajili ya ununuzi wa magari na pikipiki ambayo yatasambazwa wilaya zote nchini. Namba tatu ni kututengea shilingi bilioni 11 kwa ajili ya kuendesha mafunzo mbalimbali ya kuwajengea uwezo maafisa wakaguzi na askari, ambapo kwa sasa hakutakuwepo tena na utaratibu wa kuwakata askari posho ya chakula. Aidha, fedha hizo pia zitawezesha mafunzo mbalimbali ikiwemo mpango wa mafunzo kwa maafisa wa ngazi ya kati, Middle Management Program, kuanzia ngazi ya cheo cha mrakibu msaidizi wa polisi ASP mpaka mrakibu mwandamizi wa polisi SSP. Mafunzo ambayo yanaanza kesho kwenye chuo chetu cha polisi pale Kidatu na yataanza na SSPs, yani warakibu waandamizi 142. Mafunzo kama haya hayakuwepo hapo awali, na kikwazo kikubwa kilikuwa ni upatikanaji wa fedha. Lakini fedha hizi pia zitawezesha mafunzo ya upandishwaji vyeo, mafunzo ya huduma bora katika vyumba vya mashtaka, mafunzo ya askari kwa usalama barabarani, mafunzo ya Forensic Bureau, mafunzo ya upelelezi na mafunzo ya ukufunzi kwenye vyuo vyetu. Mafunzo haya yatawajengea uwezo, ufanisi na kuongezea weledi katika utendaji wa kazi zao. Namba nne, Mheshimiwa Rais, ni kututengea shilingi bilioni 15 kwa ajili ya mafuta ya magari, ambapo tumeachana na utaratibu wa zamani wa kuanzisha utaratibu mpya wa kugawana fedha hizo kwa kila ngazi kuanzia makao makuu ya polisi hadi mikoa na wilaya. Namba tano ni kututengea shilingi bilioni 11.7 kwa ajili ya manunuzi ya sare za askari. Fedha hizi zitaenda kumaliza tatizo la sare kwa askari. Namba sita ni kututengea shilingi bilioni 50 kwa ajili ya kulipa posho na stahiki mbalimbali za maafisa wakaguzi na askari watumishi raia. Mheshimiwa Rais, natumia fursa hii kukuahidi kuwa kazi kubwa iliyoko mbele yetu sasa ni kuendelea kuyalinda mafanikio yaliyopo na kuongeza jitihada ili nchi yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani, jambo ambalo litasaidia wananchi kuendelea kupata fursa ya kufanya kazi kwa lengo la kujiletea maendeleo. Kwa niaba ya Jeshi la Polisi nchini, narudia tena kukushukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kufika kwako kutufungulia kikao kazi hiki muhimu kwetu. Baada ya kusema haya, naomba sasa kwa ridhaa yako nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ili azungumze machache na kisha aweze kumkaribisha Mheshimiwa Rais ili tuweze kuongea nasi. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa.